Jina naitwa Badridi na ni meneja wa kanda ya NMB kanda ya Dar es Salaam. Leo tuko Mbezi Inn. Hii ni shule ya sekondari ambayo ilipata majanga ya moto na mnaweza mkaona katika eneo tulilokuwepo ni sehemu ambayo iliungua. Hizi zilikuwa ni baadhi ya ofisi za walimu lakini na madarasa. Kama tulivyo NMB, NMB huwa inafanya kazi na jamii kwa karibu sana, na hili tunalifanya mahususi kupitia kitengo chetu cha CorporateSocialResponsibility. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha pale ambapo tunaona kuna majanga, pale ambapo tunaona kuna matatizo, basi benki huwa iko tayari. Na utaratibu ambao tunaotumia mara nyingi, benki huwa inatenga pato lake 1% kutoka kwenye pato lake kwa ajili ya kuja kukidhi haja kwa upande wa nyanja za elimu, kwa upande wa nyanja za afya na kwa upande wa majanga. Na tumekuwa tukifanya hivi katika shughuli nyingi sana hapa Tanzania nzima. Mfano, pesa tuliyoitenga mwaka jana karibu bilioni 1, tumeshatumia karibu milioni 850 katika kuhakikisha tunatoa huduma kwa nyanja za elimu na majanga pamoja na afya. Kwa elimu tunakuwa tukitoa madawati, nafikiri Watanzania wameshuhudia, wameliona hili na tunaifanya kwa nguvu sana. Kwenye manispaa ya Ubungo tumefanya na tunaendelea kufanya. Lakini pia kwa upande wa afya tumekuwa tukitoa vitanda na vifaa tiba mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia Watanzania wanaopata matatizo ili warudi kwenye afya bora na hatimaye waweze kuzalisha. Majanga ni pale ambapo inatokea kama hivi, shule zimeungua, mvua zimenyesha, Watanzania wamebaki nyumba zao zimeharibika, basi huwa tuko mara moja tunakimbia haraka kuja kutoa huduma. Mbezi Inn baada ya kutuletea hii dharura kwamba walipata majanga ya moto kupitia kwa ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, tumeona haraka haraka kwa nini tusije kusupport, na tumeleta mbao hizi mnazoziona karibu 843, lakini pia na vifaa vingine ambavyo pengine vitahitajika ili tuweze kuona hapa panarudi kwenye hali yake na hao watoto wanaweza kusoma tayari kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Na tutaendelea kutoa huduma, ndio kazi yetu, kama moja ya kurudisha rejesho kwa kile ambacho tunakifanya au tunachokiomba kwa wananchi. Msimamo wa benki, tunakwenda mtaani, tunatafuta wateja ambao ni Watanzania, mwisho wa siku tunarudisha asante yetu. Ndio kama hivi tunavyofanya.
Leo nimepokea msaada wa mbao 800 kutoka benki ya NMB kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa miundombinu hii ambayo iliungua na moto tarehe 1 mwezi wa 4 2019. Hapa tulipo ilikuwa ni ofisi pamoja na vyumba viwili vya madarasa, lakini kama mnavyoona mwanzoni mwa mwaka tulipata janga la moto na ofisi iliteketea pamoja na madarasa yote. Kama halmashauri tayari tumetenga fedha milioni 50 kwa ajili ya kuanza ujenzi ambao tunafikiri tutakazana hadi Januari 2020 ili vyumba vya madarasa viweze kutumika kwa wanafunzi watakaoingia. Lakini fedha tuliotenga ukiangalia vizuri isingetosha. Ndugu zetu wa NMB kama ilivyo kawaida yao, tena leo wametukimbilia na kutupa hizi mbao 800 kwa ajili ya kupaulia. Kwa niaba ya halmashauri niwashukuru sana benki ya NMB kwa ushirikiano mkubwa ambao wameendelea kuitoa katika halmashauri yetu kwenye sekta hasa ya elimu. Na nitoe wito kwa jamii yote inayozunguka shule hii pamoja na wanafunzi na walimu kutunza miundombinu ambayo iko katika eneo hili la shule. Tunachokifanya sasa hivi ni kama tunarudi nyuma kwa sababu tayari miundombinu ilikuwa tayari, lakini sasa resource hizi ambazo zingejenga miundombinu mingine zinatumika tena kurudi tulikotoka. Kwa hiyo ni rai yangu kwa jamii, kwa wanafunzi kuwa walinzi wa miundombinu hii.
Mmeisaidia shule yetu na najua kwa kipindi kifupi tunaweza tukajenga na tukamaliza. Nashukuru sana.